Habari gani Mwana TV, kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa TV. Mdau wa siasa na mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Cecilia Saleko ameibua mjadala mzito kuhusu mwelekeo wa chama hicho, akionya kuwa hatua ya kuwepo kwa wanachama waliosaliti hapo awali inashusha thamani ya chama mbele ya umma. Cecilia ametoa kauli hiyo kufuatia kurejea kwa baadhi ya wanachama waliokihama chama hicho kwa kashfa na dharau, jambo ambalo limezua manung'uniko miongoni mwa wafuasi waaminifu. Katika maelekezo yake yaliyojaa hisia, Cecilia anasema na nukuu, "Chadema haitambui thamani yao. Watu walioondoka kwa sababu ya maslahi binafsi, sasa mnawarudishaje? Na kwa nini? Mtu pekee ninayeona alikuwa na mapenzi ya kweli kwa chama anayejutia kukipoteza ni Halima Mdee. Alikataa ubunge na pesa nyingi kwa sababu ya mapenzi na uaminifu wa chama chake, lakini leo anaonekana kuwa na majuto kutokana na makosa yaliyotokea." Mdau huyo amekwenda mbali zaidi na kuhoji ukweli wa majuto ya wanachama hao waliorejea. Amesisitiza kuwa wengi wao waliondoka wakitarajia kupata vyeo na maslahi makubwa kule walikokwenda, na kurudi kwao sasa ni kielelezo tosha kuwa wamekosa kile walichokuwa wanakitafuta. Sasa mnarudishaje wale waliokisaliti chama bila hata kuonesha majuto ya kweli? Hapa ndipo ninapoona Chadema mnakosea mbele ya Watanzania, aliongeza Cecilia. Alihitimisha hoja yake kwa msimamo mkali wa kimaadili. Cecilia ameweka wazi msimamo wake binafsi kama mfano wa uaminifu unapopaswa kuwepo ndani ya chama. "Mimi Cecilia, siku nikisaliti kwa sababu ya pesa, msinipokee tena, hata nikirudi nikitambaa. Haki ni kujitoa, kujinyima na kukubali kulipa gharama za maumivu na mateso au kwa ajili ya mwingine. Mungu awape ufahamu." Hadi sasa uongozi wa Chadema haujatoa msimamo rasmi kufuatia malalamiko haya ya wanachama wengine ambao wanaonekana kusikitishwa na kitendo cha kupokelewa kwa watu waliokidhalilisha chama hapo awali, hali inayozua hofu juu ya mustakabali wa uaminifu ndani ya harakati hizo. Hayo ni maoni ya Cecilia ambaye ni mmoja ya wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo mashuhuri. Ameweza kutoa mtazamo wake kuhusiana na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Watu wengi sana wamekuwa wakiumia kutokana na Chadema kuwapokea kimya kimya baadhi ya wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, huku wasiweke wazi kwamba watu hao tayari wameshakwisha kupokelewa ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Jina langu ni TV, tafadhali shusha maoni yako katika sehemu ya comment section. Bye bye.